Okay, asante mfuatiliaji wa Jifunze Leo TV, usikose kusubscribe channel hii ili uweze kupokea video nyingine zaidi na zaidi. Alama hii hapo nyekundu bonyeza, halafu alama ya kengele itatokeza, ibonyeze. Ukishaibonyeza tayari utaendelea kupokea matukio, utaendelea kupokea video kadha wa kadha. Mwanafunzi na mfuatiliaji wa Jifunze Leo channel, asante, karibu, endelea.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Jifunze Leo TV, karibu tena katika uchambuzi na uhakiki wa vitabu vya ushairi tunapochambua kupitia njia ya mtandaoni. Kwa majina naitwa Mwalimu Benedict Josephat Fupi Mlacha, napatikana katika viunga vya jiji la Mbeya katika mtaa wa Tonya, Itua, Mbeya, Tanzania. Kama awali nilivyokujitambulisha, ndiyo sehemu ninapotokea. Karibu tena katika uchambuzi wa vitabu hivi vya ushairi. Ni lazima tunapozungumzia dhana halisi ya ushairi tujue kwanza ushairi ni nini. Lazima tujue kwamba ushairi ni nini. Kabla ya kusoma mada hizi, lazima tujue ushairi ni kitu gani. Lakini kabla ya kwenda kwenye ushairi, lazima tujue kwamba tulikoishia, tuliishia kuelezea habari ya vitabu vya tamthilia, yaani Kilio Chetu, Orodha pamoja na Ngoswe, ambao tulichambua kwa weledi mkubwa sana unaozingatia kanuni za uchambuzi wa fasihi. Lakini pia nikukumbushe pia tulichambua riwaya, Takadini, Watoto wa Mama Ntilie pamoja na Joka la Mdimu. Hivi vyote tulichambua mtandaoni, mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Leo tutajifunza habari ya ushairi. Mpendwa, tunapozungumzia habari ya ushairi, ushairi ni utanzu unaohusu sanaa inayopambanuliwa kwa mpangilio maalum wa maneno fasaha, lugha ya mkato, picha, sitiari ili kueleza wazo kwa muhtasari. Au tunaweza tukasema ushairi ni utanzu unaotumia lugha ya mkato na mapigo ya kimuziki, lakini hueleza wazo fulani. Ni utanzu unaotumia lugha ya mkato na mapigo ya kimuziki. Sawa, ni mapigo ya kimuziki lakini unatoa wazo fulani. Kwa hiyo ushairi unajipambanua kwa maana hizo. Unaweza kuwa na maana nyingine ambayo mwalimu wako amekufundisha ama baadhi ya wanazuoni ama wanataaluma mbalimbali walifundisha kulingana na tafsiri mbalimbali. Lakini katika ushairi, tunapochambua ushairi, mpendwa msikilizaji, lazima tuangalie muundo katika ushairi. Muundo katika ushairi tunaangalia kuna muundo wa mstari mmoja ikiwemo ikiitwa tamolitha, lakini kuna muundo wa ushairi wa mistari miwili unaoitwa tathinia, lakini kuna muundo wa ushairi wa mistari mitatu huitwa tathilitha na muundo tarubia wa mistari minne. Inawezekana mpendwa msikilizaji umezoea kuona shairi la mistari minne, mitatu pamoja na mistari mitano na kuendelea. Shairi la mistari mitano inaitwa jina lingine sabilia. Sabilia, mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Aidha pia mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunapohakiki ushairi katika vipengele vya fani, tunatembea ama tunaingia katika mawanda mapana ya vipengele vitano tu vya fani kama inavyopambanuliwa katika riwaya pamoja na tamthilia. Jambo la kwanza ni muundo katika ushairi. Nimetaja hapo huwa katika muundo wa mistari, na mistari huwa katika beti mbalimbali. Beti ya kwanza kama ina beti moja tunaita tamolitha, kumradhi. Kama ina mistari miwili inaitwa muundo wake tunaoita tathinia. Lakini kama ina mistari mitatu tunaita tathilitha, lakini kama ina mistari minne tunaita tarubia, lakini mistari mitano na kuendelea tunaita sabilia au takimitha. Takimitha maana yake tunakuwa na T A K H M I S A, hiyo ni takimitha. Na tarubia mistari minne inaandikwa ni A T, kumradhi, T A R B E A mwishoni. Basi tunaweza kuangalia shairi kwa mtindo, lakini katika mtindo wa ushairi Lazima tuangalie mtindo wa ushairi upambanuliwe kwa kuangalia urari wa vina na mizani. Aidha, upambanuzi wa shairi, upambanuliwaji wa shairi utategemea kwamba mwandishi ama mtunzi ametumia mtindo wa kisasa ama mtindo wa kimapokeo. Mtindo wa kimapokeo unafuata urari wa vina na mizani. Lakini mpendwa mtazamaji, jina lingine la mtindo wa kisasa naita pia mapingiti ama masivina. Haya ni mashairi yasiyofuata urari wa vina na mizani. Kwa jina lingine tunaita mapingiti au masivina. Lakini pia tunapoangalia mtindo huo, maana yake tunamaliza moja kwa moja kuangalia kipengele cha lugha kwamba lugha lazima shairi lipambanue katika lugha. Mwandishi lazima awe na uwezo wa kutamalaki ama kutawala lugha vizuri katika mawanda mapana ya taaluma husika. Katika matumizi ya lugha tutaangalia vitu mbalimbali. Tutaangalia uteuzi wa misamiati ama maneno, uteuzi wa semi, matumizi ya tamathali za semi, matumizi ya mbinu nyingine za kisanaa, lakini pia matumizi ya takriri na rhythm, maanake shairi liweze kuvutia, uwezo wa kugusa hisia za watu, uwezo wa kuwa na maneno ya kugusa hisia za watu. Mpendwa mtazamaji, kwa namna hiyo basi tunapoangalia matumizi hayo ya lugha, kipengele kingine ni lazima tuzungumzie kwa ufupi mandhari. Unapotunga shairi ama unapohakiki shairi, tunaangalia mandhari. Mandhari iliyotajwa ni eneo gani? Kama mandhari, mwandishi anapotunga shairi mara nyingi mandhari yake haiwi wazi, lakini lazima tunapoangalia maudhui tunabaini kwamba mandhari ya shairi hili chotwa katika mazingira yanayomzunguka binadamu. Kama binadamu huyo ana hali ya umaskini ama utajiri, ama ana maisha ya ugumu ama urahisi, huelezwa na mtunzi wa shairi hilo. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, tunapoangalia mandhari hiyo lazima turudi katika mawanda ya namna hiyo. Lakini pia katika kipengele cha wahusika, wahusika mara nyingi hawataji wazi, lakini wanatambulika kwa kutajwa katika makundi. Aidha, mzungumzaji aweza kutaja kundi la watu maskini ama kundi la watu matajiri. Kwa hiyo kwa namna hiyo itabainika tu kwamba anazungumzia wahusika walioko katika hali fulani. Lakini anaweza kuzungumza watu wawili wanaopendana kwa kutumia dhana fiche ama kwa kutumia taswira mbalimbali. Akamtumia binadamu kumzungumzia kama njiwa, akimzungumzia mwanamke mzuri, pengine akatumia neno kama ua kumzungumzia mwanamke mzuri, lakini akatumia kama neno punda kuongelea pengine mtu ambaye hataki, mtu ambaye anatumikishwa, punda. Lakini pia anaweza akatumia dhana ya kuzungumzia kondoo kuonyesha watu wanaotumikishwa ambao hawawezi kutumia maamuzi mengine kwa sababu ya kuogopa, akawa anasikiza kwa namna hiyo. Lakini pia anaweza akatumia neno kama nyumbu kuonyesha mtu asiyekubali kutumikishwa na mambo kadha wa kadha kulingana na uwezo wa mwandishi anavyoandika. Mpendwa mtazamaji, katika mazingira namna hii sasa tunakwenda kuangalia kwamba tunayo mazingira namna tofauti katika utunzi wa vitabu, lakini vitabu tunavyovizungumzia sasa, tuingie katika vitabu teule vilivyoteuliwa kwa mujibu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, ama tunasema Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia, kama inavyoelezwa. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, tunaanza katika uchambuzi wa kitabu teule cha Malenga Wapya. Malenga Wapya, kitabu hiki mpendwa mtazamaji ama msikilizaji, ushawahi kukiona, tutakuwekea ganda lake kabisa hapo, utaliona vizuri kwa uzuri kabisa bila tatizo lolote. Malenga Wapya ni kitabu, ni jina la kitabu ambayo kitabu hiki kimechapishwa na TAKNUKI, maana Taasisi ya Kiswahili na Lugha za Kigeni kule Zanzibar. Taasisi ya Kiswahili na Lugha za Kigeni kule Zanzibar, TAKNUKI. Hiki ni moja ya taasisi za ukuzaji na uenezaji wa Kiswahili na lugha nyingine za kigeni katika Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Lakini wachapaji ni OUP. Hawa ni wachapaji ambao wamechapa kitabu hiki na kukirudufu hadi tukapata nakala zake. Malenga Wapya ni kitabu kinachozungumzia masuala mbalimbali ya kijamii, masuala ya ukombozi wa mwanamke, umuhimu wa kilimo, umuhimu wa kutatua matatizo katika jamii, umuhimu wa kutenda mema, matumizi mazuri ya pesa pamoja na athari za ukoloni mamboleo. Waandishi hao wa Takiluki wameangalia kwa mawanda mapana suala la unyanyaswaji wa wanawake, lakini umuhimu wa kilimo katika taifa masikini kama taifa lenye uchumi linalotegemea kuingia kwenye uchumi wa kati kama Tanzania na mataifa mengine yaliyoko kusini mwa jangwa la Sahara. Mpendwa mtazamaji, tunaingia katika uhakiki wa kipengele cha maudhui katika kitabu hiki cha Malenga Wapya. Dhamira kuu ya Malenga Wapya ni ukombozi. Tunaangalia ukombozi. Sasa tunapoangalia ukombozi, kuna ukombozi wa kiuchumi, ukombozi wa kisiasa pamoja na ukombozi wa kijamii. Katika ukombozi, dhana ya ukombozi imejitokeza mara nyingi katika vitabu hivi vya Malenga Wapya. Ukiangalia jina lake kwa nje, jina lake kwa nje limepambwa vizuri kabisa, Malenga Wapya. Malenga Wapya maana yake tunamaanisha ni washairi wachanga, washairi wanaoibukia katika utunzi wa mashairi. Kwa hiyo maana yake kazi zao zinakuwa za namna ya uchanga uchanga. Kwa hiyo unaweza ukaikosoa kulingana na utunzi wao, ukaona kama hawakuenda sawa sawa, lakini ndivyo jina linavyosema kwamba ni Malenga Wapya. Sasa katika ukombozi huu tumesema kuna ukombozi wa kiuchumi, kisiasa pamoja na ukombozi wa kiutamaduni, ukombozi wa kifikra, ukombozi wa kijamii kwa ujumla, tunaweza kuzungumzia kwa kifupi kama hivyo. Lakini ukombozi wa kiuchumi, katika ukombozi wa kiuchumi, katika shairi la tuzingatie haya, ukurasa wa 27 mpaka 28, mwandishi anaongelea swala la ukombozi wa kiuchumi kwamba mataifa ya Afrika na mataifa yaliyoko katika bara la Afrika ama kusini mwa jangwa la Sahara, mataifa yaliyoko maeneo ya Asia ama Asia tunaita kwa lugha ya Kiswahili, na mataifa ya Afrika yanakabiliwa bado na suala la ukombozi wa kiuchumi, kwamba tunao rasilimali nyingi lakini bado tunashindwa kupata faida yake maradufu kwa sababu ya pengine ni rushwa, lakini pengine na mambo mbalimbali ya unyonyaji au ukoloni mamboleo unaopelekea kunyonywa kwa rasilimali zetu. Tumeshuhudia mara nyingi kwenye vyombo vya habari tukisikia taarifa mbalimbali kwamba pembe za ndovu zinatoroshwa kutoka kwenye mipaka ya mataifa mbalimbali, lakini pia madini, mchanga unaibwa na kupelekwa kusafirishwa nje ya nchi kinyume cha taratibu na sheria za taifa letu. Kwa hiyo tunahitaji bado harakati na tunahitaji wanaharakati wa kupambana katika ukombozi wa kiuchumi. Na mapambano dhidi ya uchumi ni kazi ngumu kuliko tunavyodhani. Mapambano ya kiuchumi ni mapambano mazito, yanagharimu uhai wa maisha ya watu. Hivyo mtu anayejitolea kupambana katika mapambano ya kiuchumi, maana yake ni mtu aliyetolea mhanga, ni mtu aliyetoa maisha yake kulikomboa taifa dhidi ya dhuluma za kiuchumi. Katika shairi la tuwazingatie haya, ukurasa wa 27 mpaka 28, mwandishi anasema katika ubeti wa pili, naomba ninukuu: uchumi kufufua si hotuba refu sana, moja litosaidia ni kuhamasishana, jingine linalofuatia sote kushirikiana, tuyazingatie haya wala tusirudi. Ubeti wa 4, kufanya kazi lazima, tuacheni pengezi, na jingine la kukoma kuwepo kwa ubaguzi, kutupiana lawama ni mambo ya kipuuzi, tuyazingatie haya wala tusirudi nyuma. Katika mabeti haya mawili yanataka ukombozi wa kiuchumi. Mwandishi anasema lazima tuyazingatie haya. Kwanza tufanye kazi kwa bidii. Tunaona viongozi wa nchi, marais mbalimbali, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesisitiza kufanya kazi kwa bidii. Lakini pia unaporejea pia hata ile Wathesalonike sura ya 3 aya ya 15 kama sikosei, anasema asiyefanya kazi na asile.
Kwa hiyo kama hufanyi kazi maana yake huruhusiwi kula. Kwa hiyo anafafanua hivyo, ndio anaungwa mkono pia na maandiko matakatifu kwenye kitabu kitakatifu. Katika dhamira hiyo tunaangalia dhamira nyingine ama mashairi mengine yamezungumzia swala la ukombozi wa kiuchumi. Kuna mashairi mengi. Shairi la Adui ukurasa wa 13 imezungumzia swala la ukombozi wa kiuchumi. Katika beti la 4 la shairi la Adui ukurasa wa 13 anasema tulime jama, tulime, tushinde adui njaa, hapa kwetu ituhame, kwingine kutokomea, wala sisi tusikome chakula kujilimia, tutie jembe mpini, tuteremke shambani. Ubeti wa 4 katika shairi la Adui ukurasa wa 13. Lakini ubeti wa 5 anasema chakula kujilimia, ziada kujipatia, tuache kutegemea vya nje kuagiza, siku siku watojigomea, nani tutakimbilia, tutie jembe mpini, tuteremke shambani. Mwandishi anasisitiza umuhimu wa kupambana na maadui wetu, adui njaa, adui maskini, adui maradhi na adui ujinga. Hawa ni maadui tunaopaswa kupambana nao kwa jitihada na kwa bidii za hali ya juu. Lakini katika shairi la Mkulima, mpendwa mtazamaji ama msikilizaji, ukurasa wa 3 na wa 4, shairi la Mkulima katika ubeti wa 5 anasisitiza jambo hili na nukuu: wakazi wa mjini na wafanyakazi pia na viongozi nchini, huduma awapatia, sijui kakosa nini, thamani kutomtia, mkulima naye mtu yafaa kuthaminiwa. Mwandishi anataka kuthamini wa kilimo, lakini anazungumza changamoto zinazopata wakulima katika ubeti wa 7. Anasema upungufu wa chakula utokeapo nchini, hukumbana na swala shambani wafanya nini, kazi yako nalala, watia njaa nchini, mkulima naye mtu yafaa kuthaminiwa. Kama mkulima anapata shida nyingi lakini hathaminiwi, anatoa chakula, anazalisha chakula cha kutosha, lakini bado hapewi stahiki zake. Anavuna mazao bado yanauzwa kwa bei ya chini, ametumia gharama kubwa katika uzalishaji. Maana yake ni muhimu sana kuzingatia pembejeo za kilimo kufika kwa wakati katika maeneo ya uzalishaji ili kuweza kufikia Tanzania ya viwanda. Mpendwa mtazamaji, lakini pia ukombozi wa kiuchumi unaenda sambamba na uwajibikaji wa viongozi katika ofisi mbalimbali. Tulishuhudia hivi karibuni kukiwa na puuzo. Unapofika hospitalini unapanga foleni asubuhi mpaka jioni, upate huduma stahiki. Kwa hiyo matumizi mabaya ya muda yanaonekana yakitekelezwa na baadhi ya wafanyakazi wasiokuwa waaminifu. Lakini pia unafika kwenye ofisi unahitaji huduma fulani, unashinda kutwa nzima. Sasa mwandishi ameliona hili na amelizungumzia katika ukurasa wa 8 akitaka kusisitiza kwamba ili tuweze kuinua uchumi lazima tuondoke kwenye kupuuza mambo ya msingi ya kiuchumi. Anazungumza na viongozi ama watu waliopewa dhamana na kukabidhiwa ofisi kwa maslahi ya umma ama maslahi ya taifa ama jamii. Ukurasa wa 8 anasema ofisi ukifika wanajitia pilika, haja unayoitaka mwenyewe utahangaika, wajifanya hawajali, baoni utapokaa mwishowe tapakataa, shida iliyokukaa nayo yazidi chakaa, sababu zao puuzo. Huu ni nimesoma ubeti wa kwanza na ubeti wa 4, ukurasa ule wa 8 ukirejea kwenye kitabu chako cha Malenga Wapya. Lakini pia mwandishi anataka tupatiwe dawa, suluhisho, hasa anapozungumza ubeti ule wa 6 katika shairi lake la Nipatieni Dawa. Hii anazungumza kwamba ukombozi wa kiuchumi tunahitaji kutoka kwenye mikono ya wanyonyaji ama ukoloni mamboleo. Mpendwa mtazamaji, pengine unaweza usielewe sana ukoloni mamboleo, ukoloni wa namna gani. Ukoloni mamboleo ni ukoloni ambao mara nyingi hauhusishi uwazi wa moja kwa moja. Hawa ni watu ambao wanatumia mifumo ya elimu ya kisiasa na ya kijamii, misaada kwa ajili ya kupora rasilimali za taifa letu ama taifa la nchi zinazoinukia kiuchumi.
Mwandishi anahitaji katika shairi la 22, katika shairi la 22 anasema nipatieni dawa. Shairi linaitwa Nipatieni Dawa 22. Anazungumza mambo mengi, lakini ubeti wa 6 anasema pale pale penye donda ndipo apojanibana, nikawa sasa nakonda, pumzi ikawa sina, nikabaki kama ng'onda, la kufanya sikuona, nipatieni dawa nipate kutononoka. Narudia tena ubeti wa 6 shairi la Nipatieni Dawa. Anasema pale pale penye donda ndipo apojanibana, nikawa sasa nakonda, pumzi ikawa sina, nikabaki kama ng'onda, la kufanya sikuona, nipatieni dawa nipate kutononoka. Mwandishi anahitaji tupate dawa ya kupambana na ukoloni mamboleo. Ukoloni mamboleo unagusa mpaka kwenye vidonda vyetu. Tuna makovu ya utumwa miaka mingi, lakini bado tunateseka katika suala zima la uchumi. Lakini kingine ni ubeti wa 7 unasema kila nikifurukuta donda apate toa, najitia kwenye tata shina kuzidishia, dawa nimeshatafuta ili nipate kutoa, nipatieni dawa nipate kutononoka. Ubeti wa 7 anazidi kusisitiza hapo. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, huo ni ukombozi wa kiuchumi. Amezungumza mambo mengi, ukombozi wa kiuchumi. Amewataja wakulima, ametaja viongozi waliopewa dhamana ya ofisi katika mashairi niliyoyataja. Lakini pia kuna ukombozi wa kiutamaduni. Katika ukombozi wa kiutamaduni, wasanii wanazungumzia juu ya ukombozi wa mwanamke. Ni jambo la msingi sana, na baadhi ya wanafalsafa ama wasomi wameshasema kukomboa mwanamke, kukomboa jamii nzima. Bado wanawake wanaonekana wako kwenye vipengele vigumu sana, ikiwemo kushindwa kumiliki mali pamoja na uonevu tu wa kila siku, unyanyasaji nao ni tatizo kwao. Anasema mwandishi, anasema katika shairi la kifungo, mwandishi anasema mambo yafuatayo. Shairi la 10 ubeti ule wa 7, shairi la 10 la kifungo. Mwandishi ananukuu, anasema anukuu, kwa kuwa ni mwanamke ndani mnanifutika, lazima nje nitoke kupata ninayotaka, nimechoshwa na upweke, sitaki kudhalilika, kifungo kimenichosha, mnyororo kufungwa nafungwa. Mwandishi anawaasa wanawake bado kujikomboa kwenye kifungo cha kukosa uhuru wa kutoa mawazo, kukosa uhuru wa kumiliki, lakini kukosa kunyanyaswa, kudhalilishwa, kutukanwa pamoja na kutengwa na jamii ya ama jinsia nyingine kulingana na hali walizonazo. Kwa mpendwa wa mtazamaji, anasema lazima minyororo ifungue, itoke minyororo. Bado vyama vya wanawake vimekuwa vikikuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha ukombozi wa kina mama ama wanawake kwa ujumla unatimia. Ili aweze kujitegemea mwenyewe, mwanamke anahitaji kuwa huru, sio kufungwa ndani na kumtegemea mwanaume. Kulingana na hali ya maisha ya sasa, mwanamke anapaswa kutoka nje ili asaidie ukombozi. Nikirejea pia hata katika vitabu vya Biblia, maandiko matakatifu, na pia nukuu pia nadhani ukisoma ile Yeremia sura ile ya 20 ya 17 anazungumzia pia suala la nafasi ya mwanamke. Kwa hiyo pia hata maandiko matakatifu yanasaidia kusoma kwa bidii kujua nafasi za kina mama. Lakini mwandishi hajaishia hapo, anasema, anazidi kutoa msisitizo katika ubeti wa 7, anasema leo wana makinika hadhi yao kutetea, kila mahali kufika, na wao wameenea, kazini wajumuika, shime wanajifanyia, unyonge inaondoa, hina inapambanuka, Kila utakaposhika nao wameshafika. Zege inapopondeka ni wao hujipondea, matofali kupeleka mafundi kusaidia, nyonge inaondoa jina inapapatuka. Bado anazungumza ukombozi wa mwanamke katika jamii. Ukombozi mwingine ni ukombozi wa kisiasa. Katika shairi la Samaki Mtungoni ukurasa wa 19, mwandishi bado anazungumzia ukombozi wa kisiasa kwamba ukosefu wa uhuru wa mawazo, kujieleza na kujitetea ni jambo la msingi sana katika jamii, hasa kuelekea uchumi wa kati. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tusipolinda taifa letu, tusipolinda uhuru wetu, ukapotezwa kwa njia ya siasa isiyo bora. Nakumbuka falsafa ya Mwalimu Nyerere alisema, ili tuendelee tunahitaji ardhi, siasa safi na uongozi bora. Kwa hiyo vitu hivi alivizungumza Mwalimu Nyerere kama sehemu ya vitu vya kusaidia katika kuendelea. Kwa hiyo tusipokuwa na siasa safi, tukashindwa, tukawa tunapambana na wanaharakati wanaotetea maisha ya watu, tukawa tunapambana na wanaharakati wa namna mbalimbali, wanaharakati wanaotetea haki na maslahi ya umma, tutalipoteza na kuliingiza taifa letu katika migogoro mikubwa. Kwa hiyo Samaki Mtungoni ni shairi linalotukumbusha wanasiasa na kukumbusha wanasiasa wote pamoja na wale wanaotamani ama wanaotegemea kupata wadhifa ndani ya siasa kwamba ni lazima swala la ukombozi wa kisiasa, mtu akombolewe kifikra, akombolewe kiakili, apewe elimu, na sio siasa na porojo zilizojaa kwenye vitabu na makabrasha, bali ziingie katika utendaji. Kwa hiyo ni lazima tuwe na viongozi watendaji na si wasemaji wa majukwaani, si wapambaji wa majukwaani, bali watekelezaji wa majukumu kwa mujibu wa sheria na taratibu za taifa mahalia. Kingine, mpendwa mtazamaji, ni ukombozi wa kifikra. Ukombozi wa kifikra katika shairi la Usiwe Bendera, shairi la Usiwe Bendera ukurasa wa 31 anasema, linazungumzia juu ya ukombozi wa kifikra. Usiwe Bendera ukurasa wa 31 ukisoma, mwandishi anataka tusiwe bendera, tusiwe bendera fuata upepo, kwamba kila sehemu mtu anaenda tu, kila sehemu mtu anaenda tu. Kwa hiyo ukifungua ule ukurasa wa 31 utapata kabisa pale usiwe bendera fuata upepo. Shairi hili labda nijaribu kuimbia kidogo, nikusomee. Kaa ufikiri, nitokueleza haya udhukuri, ukiyachunguza hujawa mazuri kwenda yakatunza. Usiwe bendera fuata upepo. Usione haya, ubeti wa pili. Usione haya baya kukataa, ingawaje baya ukajibobea, ukaambiwa haya ukajifanyia. Usiwe bendera kufuata upepo. Ubeti wa tatu. Tuma fikirazo, pima yanofaa, tazama kikwazo wapi chatokea, pima na uwezo wa kufanyia, usiwe bendera kufuata upepo. Ukurasa wa 4. Pekua maficho yaliyobakia, tena uwe macho mambo kuyachungua, kila ufanyacho mizanini tia, usiwe bendera kufuata upepo. Ukurasa wa 31, shairi la 20. Lakini dhamira nyinginezo, mpendwa mtazamaji, dhamira nyinginezo, mpendwa mtazamaji, dhamira ya uongozi mbaya. Katika kujadili dhamira hii ya uongozi mbaya, dhamira hizi nyinginezo, sasa tunaangalia dhamira hizi ndogo ndogo ambazo tunaweza kuzitaja, ambazo zinaweza kuingia kwenye makundi hayo matatu. Tunaposema dhamira nyinginezo, hatuna maana kwamba tumehama kwenye dhamira tajwa hapo juu, bali dhamira tulizotaja ni dhamira kuu. Sasa hizo dhamira tunazotaja nyinginezo zitaingia kwenye mojawapo ya dhamira hizi kuu tatu: ukombozi wa kisiasa, ukombozi wa kifikra, ukombozi wa kiuchumi pamoja na ukombozi wa kiutamaduni. Kwa hiyo itaingia kwenye hizo zote nne, ukombozi itaingia katika namna hizo nne. Nimesema uongozi mbaya, Katika kujadili dhamira hii, waandishi wameonyesha kuwa uongozi uliopo hauwajibiki, hivyo ni mbaya. Maana yake hatumaanishi uongozi ulioko sasa, kumradhi, tunamaanisha anaposema uongozi mbaya huwajibiki, maana yake anamaanisha kwamba kama kuna kiongozi ambaye hawajibiki kuanzia balozi wa nyumba kumi mpaka kule kwenye ngazi za juu ambayo tunaita National Executive, basi ni lazima tuwe na mnyororo wa uwajibikaji. Uongozi mzuri ni kipimo tosha cha kwamba taifa linaendelea, lakini uongozi mbaya ni dalili za moja kwa moja kwamba huweza kutupeleka kuishi vibaya. Kwa mfano, mwandishi anazungumza tabia za viongozi ambao bado wanapuuza watu wanaowajia maofisini, wakiweka dharau, kwa kuweka kejeli, vitisho na ama kuwadharau watu kwa sababu wao wana kazi na wengine hawana kazi. Katika shairi la Puuzo, shairi la 5 la Puuzo, mwandishi anasema katika ubeti wa pili, unapokuwa na shida wao wanakupuuza, wanajitia kidada na kuifanya ajiza, wanajifanya hawajali. Ofisini ukifika wanakuweka baoni, wakali wakati uliofika wao hawauthamini, wanakuambia subiri. Kwa hiyo tusipozingatia muda, viongozi wasipoteua muda vizuri, waweza kukipoteza kizazi hiki. Kwa hiyo matumizi ya ofisi ni muhimu, yanasaidia katika maendeleo ya kiuchumi, kisiasa, kijamii pamoja na kitamaduni. Katika shairi la 4, shairi la bahari, nazungumzia jinsi viongozi wanavyowadhulumu raia haki zao. Viongozi wamejifanya bahari, mwamba, watu wasiogusika, watu ambao wanaleta mafuriko, wanaleta majanga, bahari inachafuka. Watu, ukizungumza ukweli, bahari inachafuka. Viongozi wanapata shida, wanapata shida unapozungumzia swala lenye ukweli. Kwa hiyo hili ni changamoto pia ndani ya mazingira ya mataifa yanayoendelea. Kila mtu kwenye nchi yake aweza kujua mambo haya ni kwa namna gani. Tusikilizane katika ubeti wa 7 wa shairi la bahari, shairi la 4, ubeti wa 7 tutanukuu. Kudai hudai ni haki yao, Mola amewajalia. Kuwadhulumu wenzao wao wanafurahia, nao kwa unyonge wao wadogo wanateketea. Bahari ina hatari, wala usiichezee. Mwandishi anatoa tahadhari juu ya viongozi wabaya wa namna hii ambao wanaweza kuliingiza taifa katika hali tete ya ukosefu wa amani kwa sababu ya kupambana na watu wanaodai haki. Kwa hiyo lakini mwandishi pia katika uongozi mbaya katika shairi la Mpaka Lini anazungumzia bado kwamba kuna matatizo, raia wanapata matatizo kwa sababu ya kukumbatia viongozi wasema uongo, na wasema kweli wanajikuta wananyanyasika katika mfumo wa utendaji, wananyanyasika na kuonekana wao si kitu. Lakini shairi pia katika shairi la 32 la Payuka anaonyesha viongozi wanaoongea tu ovyo ovyo, kutoa ahadi hewa na kuwa na maneno mengi, lakini kwenye maeneo wanayoyamiliki bado kuna matatizo pengine ya maji, kuna swala la elimu sio bora bado kwa sababu ya miundombinu si rafiki, lakini bado watu wanazungumza. Watu wameweka akili za watu wengi zimekuwa kwenye vitabu tu, lakini unapoingia kwenye utendaji unakuta watendaji ni wachache. Kwa hiyo mwandishi katika shairi la Payuka ameongea swala la viongozi wanaopayuka tu, wanaozungumzia siasa zaidi kuliko maisha ya watu. Dhamira ya tatu katika dhamira ndogo maana yake ni umuhimu wa kutatua matatizo katika jamii. Mwandishi katika mashairi mbalimbali anajaribu kwamba nchi ili iweze kujengwa ni lazima kutatua matatizo yanayokabili jamii. Si lazima sana kwamba matatizo hayo yako ndani ya uwezo ama nje ya uwezo. Ni muhimu kiongozi asiwe mlalamikaji. Mara nyingi tumekuwa na viongozi ambao wanaishia kulalamika. Raia analalamika, kiongozi analalamika. Maana yake kwa lugha rahisi, nchi inamshinda. Kwa hiyo ni lazima kiongozi awe na msimamo, awe na la kusema katika hatua yoyote. Kama hana la kusema, ni aheri anyamaze au akae atafakari, awe na majibu sahihi, Siropoke. Katika shairi la Tunzo, wasanii wanazungumzia umuhimu wa kutatua matatizo mbalimbali katika jamii yetu kwa njia pia ya amani, ili jamii iweze kuishi kwa amani. Mwandishi katika shairi la Tunzo, shairi la 19 la Tunzo, kwenye ubeti wa 6 na ule wa 7, nianze na wa 6. Kwenu ninalo tamko, kwa yote jamii nzima fuatizo, sote tuwe unganiko, kina baba kina mama ni himizo, tuondoshe sawijiko ili yapate kuhama matatizo. Ubeti wa 6. Ubeti wa 7, tuyatende kwa pangiko ili yasije tukwama mzozo, tufanye kimzunguko, vijana watu wazima saidizo, tulipate ongezeko la mazao yenye neema na uwezo. Kwa hiyo anataka kwamba angalau tushirikiane katika kutatua matatizo. Utatuzi wa matatizo usiachiwe mtu mmoja. Ubeti wa 4, kumradhi, dhamira ya 4 ni mapenzi na ndoa. Mwandishi anaonyesha bado kwamba kuna mapenzi ya dhati na mapenzi ya uongo. Mwandishi anaonyesha kwanza katika shairi la Ua, ukurasa ule wa 21 na 22, shairi la Ua, mpendwa msikilizaji, shairi la Ua ukurasa wa 21 mpaka 22. Mwandishi anataka kwanza mapenzi ya dhati yaishie katika ndoa. Anataka kwamba mapenzi yaishie katika ndoa, si kudanganyana. Anatumia ushairi ukurasa ule wa 21 22, ubeti ule wa 3, anasema rangi yake ya sanaa machoni inavutia, ukiliona lang'aa moyoni la kuingia, huwa sasa limejaa macho walikodolea. Au sehemu nyingine ubeti wa 7 anasema nami sitoliacha matunzo talipatia, hadi tafikia mkononi kulitia, huwa sasa limepea machoni walikodolea. Mwandishi anazungumza kwamba katika kipindi cha uchumba bado watu wanatazamiana, lakini pia wanaotazamiana wako wengi na watu bado wanavuta subira ili kupata mtu ambaye anaweza kushika nafasi hiyo. Kwa hiyo kwa mazingira haya, mpendwa msikilizaji, hali hii inatuvusha moja kwa moja katika mazingira ya namna hiyo kwamba bado tuna kipindi kigumu, kwamba kuna mapenzi ya uongo. Lakini mwandishi anaonyesha mapenzi yake ya dhati katika yule ampendaye. Anaanza kwa kumsifia mwanamke ampendaye. Wanasema kuwa mwanamke huyo ni mzuri sana kiasi kwamba kila mtu huvutiwa na uzuri wake. Haya ndiyo yanadhihirishwa katika shairi ninalosoma hapo, kwamba kila mtu huvutiwa naye. Kwa namna hiyo, kupata mtu wa kuoa inabidi kuwa na subira na kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Na maamuzi mazuri ni maamuzi yanayoishia kwenye ndoa. Hawa ni mapenzi ya dhati zaidi, lakini mapenzi ya dhati mara nyingi hayaangalii fedha na mali, hayaangalii vitu vya kushikika. Mapenzi ya dhati mara nyingi huandikwa katika mioyo ya binadamu. Mapenzi ya dhati huandikwa katika nafsi za watu, huandikwa katika moyo, na hapo kila mtu anapotamani kufanya baya kwa mwingine huisoma sheria iliyoandikwa ndani yake. Lakini usipoweza kufanya hivyo, maana yake tayari huwezi kuwa na mapenzi ya dhati. Mwandishi anaonesha mapenzi ya dhati kwa mtu ampendaye, lakini pia anaendesha kwamba kuna anazungumza kwamba kuna mapenzi ya ulaghai, bado kuna mapenzi ya ulaghai, kwamba bado kuna hali ya kutoaminiana baina ya wawili wapendanao. Wasanii wanaendelea kulaumu mapenzi ya ulaghai katika mashairi ya Kuunge ukurasa wa 25, Utanikumbuka ukurasa wa 44, Kitendawili ukurasa wa 14, na katika shairi la Kuunge wasanii wanasema kuwa katu hawakubali kushiriki na mtu asiye na msimamo katika mapenzi. Anasema ubeti wa pili katika shairi la Kuunge, anasema ubeti wa pili, silipandi asilani gogo lililokauka, na radua huwa chini japo nitahangaika. Mnaosema semeni kisha mutapumzika. Anazungumza kwamba hawezi kuwa na mapenzi na mtu ambaye hana msimamo na yule ampendaye. Lakini anazungumza pia katika shairi la Utanikumbuka. Shairi anamwambia mpenzi wake ambaye amemsaliti kuwa atamkumbuka siku za baadaye kutokana na ukweli kuwa msanii mambo mengi sana ambayo huyu mlaghai hataweza kumtendea. Anasema umeona bora kitu ukasahau ya nyuma, umetupa mbali utu na zote zangu huruma, kwako kutokaa katu, iko siku utakwama, utaumiza watu, iwe na yako hatima. Kurasa nani, ubeti wa tatu katika shairi la Utanikumbuka. Dhamira ya tano ni dhamira ya kupiga vita unyonyaji. Dhamira ya kupiga vita unyonyaji. Wasanii wa diwani hii wanaonyesha kuwa katika jamii yetu kuna unyonyaji wa hali ya juu sana katika uliokuwepo enzi za ukoloni, na sasa unarudia tena, unaonekana unyonyaji ni sisi kwa sisi. Kama ni makaburu basi makaburu weusi wanaofanya kazi kwa sababu ya kulaghai watu katika mifumo ya kiuchumi, kisiasa pamoja na kijamii. Katika shairi la Bahari ukurasa wa 6 na 7 linaonyesha waziwazi jinsi viongozi wanavyowanyonya watawaliwa. Shairi linasema swala wajiuliza katika jamii zao, wanaona miujiza wanayotenda wenzao, wakubwa wanaojiweza kula wadogo zao, bahari na hatari wala usiichezee. Mwandishi anatoa tahadhari pia kwa mapambano ya kiuchumi ni jambo ambalo halitakiwi kufanyiwa mzaha hata siku moja. Jambo ambalo kila kiongozi ama mwenye dhamira ya dhati na uzalendo wa hali ya juu wa kulipenda taifa lake atapigana kufa na kupona kutetea maslahi ya umma. Lakini Samaki Mtumboni nao pia inaelezea unyonyaji unaofanyika upande wa kina baba, wa kina mama. Lakini washairi wanataka kuondoa unyonyaji huu uondolewe katika shairi la Hali Halisi ukurasa wa 5. Katika shairi la Hali Halisi ukurasa wa 5 nataka tupambane na unyonyaji huu ili uweze kuondoka. Sema nuru tuliieneza, giza tulitokomeza, wote wasiojiweza hali kuzifananiza, mshumaa una wake, giza mbona limezidi. Mwandishi anaona kwamba hali bado ni tete juu ya ukombozi wa kiuchumi, unyonyaji bado unaendelea.
Kila neno unalolisikia ipo siku
Mpendwa mtazamaji, katika dhamira ya 6 kuna maadili mema na maonyo katika maisha. Mwandishi anazungumzia pia umuhimu wa kuwa na maadili mema na maonyo, kusikia maonyo katika maisha. Leo hii tunakutana na idadi kubwa ya wanafunzi wasiopenda shule, wakidanganywa eti wakiacha shule kuna maisha mazuri. Mpendwa mtazamaji, tunapata yanatokea makosa makubwa sana kwa wanafunzi wanaoacha shule na madhara yake ni makubwa, na ndio maana mwandishi anahitaji kwamba tuweze kushika maadili kote, iwe ni wanaosoma na ambao hawasomi, kwamba tuwe na matumizi mazuri ya fedha, hata kama ni za kwako umezipata, basi kutumia vizuri ni muhimu kwa ajili ya maisha ya baadaye. Anasema mwandishi katika shairi la Israfu Haifai, Israfu Haifai, anasema shairi la Israfu ukurasa wa 17 na 18, anasema huu ni wakati wako kuijenga kesho yako, kuepuka chokochoko za hao adui zako. Mwenzangu na kuhusia, israfu haifai. Narudia tena ubeti wa 6. Huu ni wakati wako kuijenga kesho yako, kuepuka chokochoko za hao adui zako. Mwenzangu na kuhusia, israfu haifai. Matumizi mabaya ya fedha si jambo la kuchekewa sana, jambo la kuchukua hatua, kwani ukipata leo, kesho waweza kukosa. Lakini pia katika shairi la Ulimi ukurasa wa 41, wasanii wanaziasa ndimi zao zisiropoke, bali ziseme kweli tupu. Ubeti wa 3 katika shairi la Ulimi, bado mwandishi anataja maadili katika kudhibiti matumizi ya maneno ya ulimi, na wengine wameshasema unapozungumza hakikisha una maneno ya akiba. Anasema ubeti wa 3 ukurasa wa 42 43, anasema shida dhiki ni halali, haramu ikijibali, ni bora kutoa kweli, uongo uso wa nari.
Ni vyema kutakabali dhila na zake hatari. Mpendwa mtazamaji, hayo yanatosha katika dhamira ya sita ya maadili. Dhamira ya saba ya maadili dhamira ya saba ni umuhimu wa kutumia pesa vizuri. Anaizungumzia katika shairi la Israfu Haifai. Pia matumizi mazuri ya fedha. Anasema katika shairi la Israfu pia ubeti wa kwanza, mali unaojichumia ni yako na kubalia, lakini kuangalia vipi unaitumia mwenzangu na kuhusia israfu haifai. Hilo ni shairi la 11 la Israfu ubeti wa kwanza. Lakini namba 8 pia ni athari za sukari mwilini. Mwandishi bado anatamani jamii yake iwe na afya njema. Binadamu walinde afya zao kwa kufanya matumizi sahihi ya sukari. Mwandishi analigusia hili katika shairi lake la 34 linalosema sukari. Wasanii wanaonyesha madhara mbalimbali yatokanayo na sukari kuzidi katika mwili wa binadamu. Athari hizo ni kama vile meno kung'oka. Kusoma ubeti wa pili anaeleza. Lakini pia sukari huleta safura mwilini na ugonjwa wa kisukari. Kwa mwandishi anazungumza. Mpendwa mtazamaji, katika kipengele cha maudhui, tumalize maudhui. Tunamalizia bado ujumbe pamoja na falsafa, msimamo. Mwandishi anatoa ujumbe ufuatao katika shairi hili. Kwanza, kuinua uchumi wa nchi ni jambo la muhimu sana ili tuweze kuondokana na utegemezi wa kutegemea msaada kutoka nje. Aidha, kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wetu, hivyo ni lazima tuimarishe sana kilimo. Lakini ukombozi wa mwanamke ni jambo la muhimu sana katika kuinua uchumi, kwani mwanamke akikombolewa jamii nzima imekombolewa. Lakini ujumbe wa tano ni kwamba ni muhimu kutatua matatizo. Matatizo madogo yanapotatuliwa huepusha kutokea kwa majanga ama matatizo mbalimbali. Mfano, migogoro ya wakulima na wafugaji, migogoro ya ardhi, migogoro ya mipaka ya nchi, lakini pia migogoro mbalimbali ya ndoa, nayo ikitatuliwa mapema huweka jamii katika utulivu. Lakini uzuri ni vizuri kuwa na maadili yaletayo kutendeana mema. Kila mtu ajue kwamba hakuletwa duniani kwa makusudi yake, bali aliletwa kukamilishana. Kila mtu anao matatizo na madhaifu yake. Ni bora kujua kila mtu ameletwa duniani kumkamilisha mtu mwingine. Kwa hiyo hakuna mtu aliye malaika, iwe ni kiongozi wa ngazi yoyote ile, ndani na mipaka ya nje ya taifa, anakosea. Shida tu ni ukubali kuambiwa ukweli kuwa unakosea, ila pia si vibaya kumwambia mazuri aliyoyatenda ili apate pia faraja. Lakini namba sita ni vizuri kuwa na matumizi mazuri ya pesa ili kukwepa umaskini. Namba katika kipengele cha ujumbe. Kwa hiyo dhamira zinaishia 8, nyingine waweza kujiongezea kwa kadri unavyoelewa. Lakini kipengele kingine cha maudhui ni falsafa. Falsafa ni mwelekeo wa msanii ama au unaweza kusema mwelekeo wa mwandishi. Waandishi wanaamini kuwa kilimo bado ni uti wa mgongo. Wanasisitiza kwamba uchumi wetu utegemee zaidi kilimo na kilimo kikubwa. Watu wafanye kilimo biashara, wafanye kilimo biashara ambacho kinaweza kuwaletea kipato cha kutosha. Lakini pia jamii iweze kuendelea lazima ifuate misingi ya haki na usawa katika maisha, licha ya kuwa bado kuna changamoto ya ukubwa wa tabaka la watu maskini na tabaka la watu tajiri. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunahitajika kuwa na watu wa haki na usawa. Lakini msimamo, waandishi wa Takiluki wana msimamo wa kimapinduzi, kwani wamejadili masuala mbalimbali ambayo ni nyeti kwa jamii yetu na kukemea uonevu bila kumumunya maneno. Kwa katika kipengele cha maudhui tunaweza kuishia hapo.
Karibu katika kipengele cha fani. Karibu katika kipengele cha fani, fuatilie katika kipengele cha fani.
Mtazamaji na msikilizaji wa Jifunze Leo TV, asante. Nadhani umesikiliza uchambuzi wa mashairi ya Malenga Wapya. Kwa hiyo uchambuzi wa kipindi ambacho mwalimu ameishia utaendelea wakati mwingine. Kwa usikose kusubscribe ili uweze kupata taarifa ni lini tutaweka hiyo uchambuzi unaofuata. Asante.